Yo, tuko na COY Mzungu, Coy mchekeshaji ambaye amepata umaarufu kupitia stand up comedy na ambapo alikuwa akifanya kupitia ile Cheka Tu, jukwaa la Cheka Tu na nini. Tumemfahamu hivyo, tumeshuhudia mengi. Leo amepata nafasi ya kuwa mbele ya waandishi wa habari akitambulishwa kama balozi mwingine wa mavifaa ya electronics hizi, na mavitu mengi mengi yakiwemo mafriji, TV na vitu vingine vingi sana. Sasa akiwa anatambulishwa kama balozi, Ayo TV tulikuwa pale, akazungumza mambo mengi, akagusia yeye kupewa gari na Diamond, ile namna ambavyo watu waliipokea wakaiongea, akaongelea mambo ya Cheka Tu pamoja na watu baki, kitu ambacho kimekuwa sasa hivi ni story fulani iko chini chini na sambaa sana, na utakumbuka pia baadhi walio kulalamika hawajalipwa. Kwa amegusia yote akaongelea na akanafunguka kwa ukubwa na upana zaidi kuhusiana na mambo ya ushindani wa kibiashara kati ya jukwaa lao la Cheka Tu na jukwaa la Watu Baki, ambao Watu Baki walitoka kwenye Cheka Tu. Hebu nikupe nafasi ya kumsikiliza COY Mzungu ambaye amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari siku ya leo.
Kikubwa hasa amekiongea bilionea wa Kihaya Mama Mawigi ambaye ni mama yangu mzazi. Amesema alikuwa anataka kuconfirm mpunga upo, umewekwa mzigo wa ambassador au influencer. Unajua bwana, kwa bahati nzuri sana wengine tumebarikiwa na Mungu, vitu waga tunavifanya ambavyo vinaenda kufungua milango na kuset trend ya watu wengine kufuata kufanya hivyo vitu. Nimefanya hivyo kwenye stand up comedy. Tanzania imeona na dunia, na sasa ni wakati wa kuwafundisha wachekeshaji na wasanii wengine waache kuwa ma brand influencer, wawe ma brand ambassador. Kwa hiyo Jaden Home Store wamekamilisha vile vigezo ambavyo mimi nilikuwa nimeviweka, nikasema siku ambaye atataka mimi nifanye naye kazi akidhi hivi vigezo. Jaden Home Store wamevikidhi. Mkataba wetu, ndio maana nimekuambia hao wamevunja code ambayo wafanyabiashara wengi walikuwa hawawezi kuivunja. Wamecrack hiyo code. Mkataba wetu ni wa miaka 15. Hili ni jambo serious kidogo. Tunapoongelea BASATA tunaiongelea serikali. Tunapoongelea wananchi tunaongelea Tanzania. Tunapoiongelea BASATA tunaongelea serikali. Tunaongelea wawakilishi wa serikali. Tunapoongelea wananchi tunaiongelea Tanzania. So this is a very serious matter. Mimi COY Mzungu, labda niwatajie jina langu ambalo kidogo mama yangu alinipa. Mimi Conrad Kennedy Coy, ambao ndo BASATA wanalitambua kama serikali na vitambulisho. COY Mzungu analitambua kama msanii. Ninao mzigo mkubwa sana na bado naufanyia kazi wa kudefine comedy Tanzania. Na bila kupepesa macho mmeiona hiyo. Nimeweza kufanya comedy imekuwa na value tofauti. Leo naongelea vijana sio chini ya 50 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanakula, wanatunza familia, wengine wanatuvimbia hadi kwenye mitandao kupitia comedy ambayo mimi ndo nimeitengenezea value. Sasa sipo hapa kubrag kwamba nimetengeneza value, ila niko hapa kuwaambia kwamba let's be patient, tuwe wavumilivu. Wengine tupo huku tuna define hii industry. Ngoja nikwambie, leo tunapoongelea mziki kuwa na tuzo, turudi nyuma kidogo. Mziki wa Tanzania mpaka tunapoongelea habari ya Prince Dully Sykes kutokuwa na tuzo yoyote, ni kwamba Prince Dully Sykes akiwa wa moto, Tanzania ilikuwa haina tuzo yoyote hata ya mziki. Maana yake tumekuwa kutoka kwenye mziki wenyewe haukuwa na tuzo mpaka umefika sehemu zimefanyika tuzo kubwa sana mpaka zimetambulisha wanamziki wakubwa sana, na baadaye kukatokea mkanganyiko, tuzo zikafa, na sasa hivi zimerudi tuzo upya. Kwa hiyo hata zikiwa zinarudi, zimerudi kwa mantiki ya kwamba mziki ulishaji establish, mziki unaongeleka. Yani mziki sio kitu ambacho tunakitafutia platform, ila comedy tumeitafutia platform. Tumshukuruni Mungu sana, mapokeo ni makubwa sana, lakini bado tupo kwenye hatua nzuri sana za kudefine comedy Tanzania. Namaanisha nini? Kuna wakati tunakuja hapo mbele hatutakuwa na choice yoyote zaidi ya kuwa na tuzo, kwa sababu kwanza tutakuwa tumetengeneza wachekeshaji wa kutosha, pili tumetengeneza hata wale ambao tukitengeneza tuzo watapiga kura. Yani tutakuwa tumetengeneza audience inayopenda comedy kama separate entity. Kwa sababu hiyo basi hatuna haraka yote ya kudemand tu kuwepo kwenye tuzo hapa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi zikiwepo tuzo, kwanza kuna lawama zitakuwa kubwa hata kuliko za mziki.
Kwa sababu kwanza hatuja define industry yetu, tuzo zenyewe zinatakiwa zitolewe katika kategori zipi. Ni mimi tu hapa kwa sasa hivi naweza nikakudefinia kuna comedians wa aina tofauti, kwamba kuna stand up comedian, kuna Vines ambao wanafanya hizi script za kwa nani, kuna wanaofanya sitcom, kuna wanaofanya nini. Hivi vitu vyote, hizi details zote ni Coy Mzungu hapa anaweza akazidefine. Lakini Tanzania ukienda mtaani hapo, mtu atakwambia tu ni mchekeshaji. Kwa hata tuzo zikitengenezwa akasema tutengeneze tuweke mchekeshaji bora. Hivi utaweka mchekeshaji bora utaacha kumpa Joti? Ila ukimpa Joti, relax. Ukimpa Joti atatokea stand up comedian atakwambia, mimi mbona sasa hivi ndo nafanya vizuri, anapewaje Joti? Unanielewa? Lakini wapo kwenye dunia mbili tofauti. Wote ni wachekeshaji, lakini ni sawa sana tuzo ya hip hop akapewe R&B. Sasa mziki ulishadefine hivyo, ndio maana hata BASATA wanapokuja kutoa tuzo hawatoi tuzo generally. Mwanamuziki bora, pup, mwanamuziki bora katika hip hop, mwanamuziki bora katika R&B, mwanamuziki bora katika zuku. Ndivyo itavyokuja kwenye stand up comedy. Na hii inachukua muda kidogo, lakini tumshukuru Mungu at least Tanzania sasa hivi tunasema hawa wachekeshaji wa jukwani. Sisi tumeanza kuuza tiketi. Mimi nimeanza kuuza tiketi kwenye foleni. Na waconvince watu kwamba hii hapa ni tiketi ya stand up comedy. Unapokuja pale unalipa, unakaa, unacheka. Mtu anakuuliza, nikishalipa mnanipa na nini? Tunakuchekesha. Yaani ndio kazi tunataka kufanya sisi, tunakuchekesha. Mungu mkubwa, sasa hivi kuna watu wanatafuta tiketi wenyewe kwa sababu wameshaanza kudefine sasa, okay, hawa ni wachekeshaji ambao nikifika pale watanichekesha. Kuna watu walikuwa wanakuja kwenye show, anakaa, tunamaliza show na anauliza hao wa stand up wanakuja saa ngapi? Bro, tumeshamaliza. Tumeshamaliza. Kwa mantiki yake ni nini? Watu walikuwa hawajui hata stand up comedy ni nini. Kwa tumeweza kudefine kwa level fulani, kwa level fulani. Kesho tarehe 14 Kipotoshi anafanya stand up comedy special. Sasa ndio tunaenda huko ambako huko tunamaanisha tunakuita nini? Ni kama vile msanii anapotoa albamu. Alafu mimi sioni haja ya kugombania tuzo. Tuzo ya kwanza kabisa tunapewa na Watanzania hawa wanaotupenda na wanaofanya mpaka brand zingine kama Jaden Home Store wanatuona, wanatufanya ma brand ambassador. Hiyo ni tuzo kubwa sana. Na mimi kwa mfano kikubwa tuzo mpaka sasa hivi mchekeshaji mwenye tuzo kubwa Tanzania ni mimi. Nilipewa na Diamond Platnumz. Ile gari aliyonipa ile Mark X, ile ni tuzo ambayo hakuna mchekeshaji mwenye aliye nayo. Diamond ni msanii mkubwa Afrika na dunia. Anavyokuspot akakupa kitu kama kile, amekuendorse. Kuna Watanzania walikuwa hawajui stand up comedy, walikuwa hawajui kwa mzungu. Ila Diamond alivyonipa tu ile gari pale, walinichamba ila walinijua. Walinichamba, mwanaume unapewa gari na mwanaume mwenzako unalia, ila walinijua.
Sawa, hongera sana kwenye issue ya Jaden leo wametukutanisha na wewe. Maana tulikuwa tunakupigia sana simu upokei na nini. Kuna vimaneno maneno vinazungumzwa mtaani
Yani huyu ni huyu.
kuhusiana na hili ambalo pia na mtu aliyekupa tuzo kwa maana kwamba Diamond
Diamond aliniendorse.
mliingia partnership kwenye issue ya Cheka Tu. Kuna vimaneno mtaani vinasikia kwamba nyie sasa hivi hamfanyi kazi pamoja na Diamond. Kwa sababu leo tumekupata kwa Mzungu na najua nafasi nzuri kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hili. Hivi maneno tuvikate kate, labda tuviweke clear. Ni kweli Cheka Tu sasa hivi ipo partnership na Diamond Platnumz, tuiweke hili clear na hivi maneno tuvimalize.
Na kama hayuko nanyi, kwa nini kaweka mpaka sasa hivi bado ni CEO wa Cheka Tu?
Bado nafanya naye kazi.
Diamond. Diamond.
Diamond.
Bado unafanya naye kazi?
Diamond amfani.
Kuhusu Cheka Tu.
Yaani nyie press haiwezi kutrend mpaka tumtaje Diamond.
Hapana, kuhusu Cheka Tu.
Kwa hiyo alikuja kumtambulisha Esma nyumbani?
Esma ndio nani?
Esma Platinum.
Yes.
Esma Platinum.
Esma Platnumz mdogo wake Diamond.
Hebu acha mama ongea na wewe bwana. Sasa wewe kila kitu unamjibia?
Hapana. Eh?
Mama, Esma umesema umjui?
Ah, Esma
Ah, Koi, hebu tulie Koi.
Platnumz.
dada yake Diamond.
Koi tulie. Yes.
Cheka Tu na Wasafi ni familia.
Walikuwa kwenye mahusiano mama. Walikuja
Eh?
Siwezi kujua hilo.
kumtambulisha Diamond.
Mimi ninachojua Esma alikuwa dada wa Koi kwa sababu Wasafi na Cheka Tu ni familia
Alikuwa. Okay, alikuwa.
Ni dada.
mpaka leo.
Ah, okay. Sasa wewe dada wewe unajibu nini?
Ni dada eh.
Ah, okay mama,
Esma ni dada mpaka kesho.
Ndugu waandishi wa habari, nadhani tumefikia mwisho. Tukutane tena Ijumaa. Bwana Koi amethibitisha kwamba hilo swali atalijibu Ijumaa.
Dada yangu.
tutajibu Ijumaa.
Eh?
Umemaliza kulizungumzia?
Dada yangu.
Esma dada yako.
Kipenzi.
Na mpongeze basi amenunua range.
Mwenye range peke yake. Ndio maana nakwambia hamna dada mwenye range tofauti na Esma. Hamna dada wa kwanza mwenye range ambayo ina kadi yenye rangi ya tofauti kama Esma. Kwa mimi nasema hivi, heshima iwepo unapotaja jina la Esma Platnumz. Tamka kwa heshima. Wengine wote ni range, it's either aliongwa au kamuibia mwanaume.
Ama kapewa zawadi na nani?
Wewe una uhakika gani hajaongwa?
Nani Esma?
Sema kanuni.
Mimi sinashona nguo kupitia vitambaa vya Esma.
Ana uhakika gani?
Najua anavyopambana.
Una uhakika gani hajaongwa?
Nazo asilimia 99.9 100 15,000.
Unajua mwanaume wa Esma? Unamjua mwanaume wa Esma?
Hajawahi kunitambulisha.
Sasa wewe unajua kama hajapewa.
Hajaongwa kwa sababu angekuwepo. Wanaume wanapenda sifa, wanaume wenyewe da sawa. Wanaume wa da akitoa AST anaita press conference. Leo mtu akupe range.
Hata akitoa iPhone.
Leo mtu akupe range.
Sasa unajua ni mbongo? Kama ni mwenye ni nje.
Kama ni wanje, hamna mtu wa nje anaweza akatoa range. Hamna mtu wa nje anaweza akatoa range.
Tunashukuru sana kwa kuweza kufika hapa dukani kwetu Jayden Home Store. Kwa majina naitwa Jacqueline Ngoma Madili, ni mkurugenzi mtendaji wa maduka ya Jayden Home Stores, ambapo main branch yetu iko hapa Sinza Afrika Sana. Branch yetu nyingine iko Mwanza Nyerere Road na nyingine ipo Dodoma barabara ya TRA. Kwa hiyo leo tuko hapa kumtambulisha ambasada yetu ambaye ni COY Mzungu. Karibuni sana ndugu waandishi wa habari, mjisikie huru kumuuliza maswali yoyote, kwani yeye ndo mwakilishi wetu wa duka. Karibu sana Coy.
Siwezi kuongea kama hajaongea bilionea.
Lakini pia tunaona Coy ametuheshimisha zaidi, amekuja na mama yetu, Mama Mawigi. Nashukuru sana mama kwa kuweza kufika mahali hapa. Karibu sana.
Asante sana.
Ongea kwa nguvu kidogo.
Asante sana. Mimi najua hata waandishi wanashangaa sasa, kwani Coy bado anabebwa na mama? Yeye anakuja kuwa ambassador, mama anakuja kufanya nini? Ila mimi nimekuja hapa kuconfirm tu kama mwanangu kweli amekuja kuwa ambassador au ni influencer. Maana sio mtoto wa chimaskini, mtoto wa bilionea. Nataka kazi anayopata niachishie kama kweli imenyooka, ndio kilichonileta hapa. Lakini kwa taarifa alizonipa na kunionyesha, Jayden Home Stores mko vizuri, nimeona mpunga mlioweka sio wa chitoto. Kwa hiyo baraka zote mwanangu afanye kazi. Mimi yangu ni hayo, nikuja tu kuconfirm.